Ukiyastaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini yametokea haya, kwa nini imekuwa hivi, lakini ndivyo ukweli wa mambo ulivyo. Unaambiwa huko nchini Nigeria, mwanamke mmoja amejikuta akibaki na majuto ya hali ya juu baada ya mume mtarajiwa kuvunja harusi yao kutokana na dada huyo kumpelekea kadi ya mwaliko mpenzi wake wa zamani, ex wake. Mume mtarajiwa aligundua kuwa mwanamke wake alimtembelea mpenzi wake wa zamani siku chache kabla ya ndoa yao kufungwa baada ya kufanya udukuzi wa simu yake. Unaambiwa mwanaume huyo baada ya kusikia tetesi kwamba mke wake huyo alikwenda kwa ex wake kumtembelea na kumpelekea kadi ya harusi, ndipo mume akaamua kuiteka simu ya mke wake na kuanza kuifanyia udukuzi ili kuweza kujua nini ambacho kiliendelea kufuatia tetesi ambazo alikuwa amezisikia. Baada ya kugundua hilo, alitangaza matayarisho ya harusi hiyo yasitishwe mara moja. Akiomba ushauri, mwanamke huyo amesema, mbele yangu aliwaita wazazi wote wawili na kuwataka wasitishe maandalizi yote ya harusi. Walipouliza kwa nini, aliwaambia nitaeleza vizuri zaidi baadaye. Hayo ni maneno ya mume baada ya kuwaita wazazi wa mwanamke huyo na kukaa nao kikao kuwashirikisha jambo ambalo binti yao alilifanya, na hivyo basi kuweza kuamua kusitisha maandalizi yote ya harusi hiyo ambayo ilikuwa ifanyike baina ya watu hao wawili. Mke amebaki kwenye sitofahamu mpaka hivi sasa na hajui nini hatima yake. Je, harusi itaendelea ama harusi ndiyo mambo yatakuwa yamekwisha kabisa? Unaweza ukajiuliza, hii ingetokea kwako wewe, je, ungefanyaje? Swali linabaki kwenye kichwa chako na kuweza kutafakari ni kwa jinsi gani hali hii ingekukuta. Je, ungeweza kuvumilia? Basi hii ni ZTV. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.